Kwenye baada ya nguvu ya mapana ni kwenye kitambaa, fabrics nyingi ambazo kwa tunaziona wanaziedit sana.
Yes. Yes.
Ukikutana na mtu
So two fabrics hadi watu. Naomba.
kwenye watu sasa, acha hiyo kwanza, tuende kwenye fabrics.
Yeah.
Let's talk about fabrics. Nguo zenyewe, kitambaa kile ukiangalia pale kwenye nani, unaona cha blue kimependeza, kinavutia, udhurungi, inakuvutia, unatamani kukishika, lakini ukija kukutana na mtu live sasa, umeona kwenye Instagram ndio unataka kutoka nyumbani kwako mpaka unaanza kubadilisha sasa na wewe dress code kwa sababu umeona mtu Instagram anashapendeza.
Yeah. Yeah.
Ukutana mtu live unakutana na ile kitambaa alichokuwa ameshonewa, material aliyokuwa amewekwa mle ndani is too cheap and too local and too down low, yani kiasi kwamba huwezi kukiangalia mara pili, unasema mbona hapa ilikuwa kinaonekana blue, mbona hapa ni blue mpauko, what is going on?
Do you think hili ni tatizo la nani, la stylist? Kwa mwaka 2017 ilikuwa ni tatizo la designers au stylist? Could it be kwamba tatizo hili lilikuwa labda la watu, mimi nakuletea budget ya shilingi 100 tuseme kwa mfano.
Aha.
Kwa hiyo labda the way ya kuibudget, ya kuipimp hii budget ya shilingi 100 ionekane kama ni ya 1000 ni kupitia zile editing za baadhi ya macameraman kama labda kina Bernard Atilio na kama wengineo wengi.
Anakupodoa.
Yes.
That could be a reason, labda kiwango cha fedha au mwingine, especially ma designers wengi wanalalamika, na hii ni nafikiri kwa designer wote na watakuwa mashahidi zangu, wanalalamika kwamba celebrities wengi wakienda utasikia nishone nguo fulani, lakini halipi kiwango kile ambacho analipa.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku anakuambia nitakutangaza, you understand?
Yeah.
Labda ndo wanaamua tu kuchukua tu material.
Lakini of course these guys wanapata nani? Wanapata clients kutokana na celebrities.
They get a client through a celebrity, lakini ifike kiwango cha mwaka 2017 tuachane mambo ya kwamba kutangazana. 2018 tufanye kazi, tuende kwa designer ushonewe nguo, upewe material nzuri, designer naye aweze kazi yake iwe acknowledge vizuri. Mwisho wa siku naye apate jina nzuri na wewe upate jina zuri, mambo yaende sambamba. Mambo ya kutangazana yaache 2017 na 2018 tuingie vingine.
Mi nafikiri tusiingilie hii subject in a way. Yes, tuachane nayo na kutangazana.
Tuachane hilo swala la.
Hiyo ibakie kati ya design. Of course mimi nafikiria this in this sense. Kama wewe you are out there tayari kutangaza kazi yako. Mimi personally kama Lilian Masuka, hata kama unanivalisha bure, siwezi kukubali kuvalishwa na vitu some cheap stuffs. Kwa sababu mimi na jina, mimi na brand.
It's you.
Hey, when I'm wearing your stuff, ina maana I'm giving you clients. So I wouldn't expect kwamba mimi nitumie nafikiri watu wanabidi wajue now the time ya kwa 2018 power of branding.
Power branding, yes.
Yes.